I'm coming.
Masalanga, hongera sana.
Asante sana.
Kazi nzuri.
Namshukuru Mungu.
Nini siri ya wewe kuwa bora kila siku?
Kwanza kabisa mazoezi na makocha ambao wananifundisha kutoka national team Osam na Morocco, wananielekeza vitu na vileta na huku vinafanya kazi.
Tuambie, ujio wa Master Gamondi kikosini umeongeza kitu gani akiwa kama kocha mkuu?
Chachu kubwa sana kwa sababu ni kocha ambaye anapenda kusikiliza mtu. Ni kocha ambaye anakufundisha kitu mpaka uelewe. Ni kocha ambaye anawapenda wachezaji na ni kocha ambaye anathamini kile ulicho nacho. Kwa hiyo lazima ufanye vizuri. Hata ukifanya vibaya anakupa hope. Ni kocha wa namna yake. Anapendi mchezaji apate shida, hapendi mchezaji apate matatizo yote. Ana appreciate kile unachofanya, na mimi leo nimemuonesha kwamba unacho ni appreciate na mimi nakupa. Basi imekuwa kwangu hivyo.
Sawa, tuambie pia ongezeko la Khalid Aucho ambaye ni mzoefu wa michuano mingi, lakini pia Clatous Chota Chama, kwenu kama wachezaji inawaongezea nini?
Ni wachezaji wazuri ambao wamekuja kuongeza nguvu kweli. Kama unavyoona tunavyocheza, jinsi tunavyocheza, Chama kafunga leo magoli. Ni mifumo ambayo mwalimu wanafuatilia, wanatuelekeza na sisi ambao tunaanza kuchipukia. Sababu wenyewe wako muda mwingi kwenye mashindano makubwa. Kwa hiyo wanatuambia hapa tufanye hivi, tufanye hivi, tutaleta kitu kiliokuwa kizuri. Kuna kweli imeleta vitu vizuri, tumechukua leo ubingwa.
Sawa. Leo ilikuwa ni fainali dhidi ya Al Hilal katika Kagame Cup. Baada ya kuona jina lako wewe ndo kipa ambaye umepewa dhamana ya kukaa golini pale, ulijisikiaje?
Kwanza huwa namuomba Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi nimeanza kucheza mashindano haya nusu finali, mchezo wangu wa kwanza wa mashindano haya. Pia leo nakuja kucheza mechi ya pili ya finali. Nusu finali nijitahidi sikuruhusu goli. Finali oh, nimeruhusu goli bana. Lakini ilikuwa sio dhumuni langu kuruhusu goli. Kuja kuruhusu goli tumepata 2-1, lakini Mungu ndo amepanga. Mimi na imani sana katika Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndo amepanga matokeo haya. Lakini nishukuru nimefanya vizuri, tumetoka mabingwa. Nimesave, kila mmoja kaona hivyo.
Ilikuwa ni ngumu au rahisi kiasi gani kucheza na Al Hilal finali?
Ni ngumu kwa sababu ni timu ambayo inacheza mashindano makubwa, wana uzoefu wa kila aina. Hata mwalimu alikuwa anatuambia, japo tuna wachezaji ambao wana uzoefu na wenyewe wana wachezaji wengi wana uzoefu, wamecheza mashindano makubwa. Kwa hiyo ni ngumu ilikuwa.
Sawa, tuambie baada ya hapa sasa mnaelekea Rwanda kwenye kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Rayon Sports. Una kipi cha kuambia mashabiki wa Singida Black Stars?
Mimi nimefurahi kuona watu wote wamekuja kutusupport. Mimi na imani kama tutapata support ya namna hii kwa mashabiki, tutafanya vizuri. Tunaelekea mashindano magumu sana. Sisi tunataka tufike kwanza hatua ya kwanza, tuvuke tuingie kwenye makundi. Alafu kwenye makundi ndo tuoneshane. Kwa sababu na sisi tunajiamini na wachezaji wakubwa, tuna timu kubwa na mwalimu mkubwa na viongozi wenye uweledi. Kwa hiyo ni hayo.
Raha kiasi gani kunyanyua kwapa mna kombe Singida Black Stars?
Kwa mara ya kwanza kabisa kwenye mashindano makubwa ndio mara ya kwanza yangu nanyanyua kombe na mimi. Nimepata kombe langu la kwanza, lakini inshallah kwa sababu nilikuwa naweka dhamira na muomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu leo kanijibu. Niliomba kitu fulani nikapewa, sasa leo niliomba kombe nimepewa ili hapa.
Nilipata.
Nimepata, namshukuru Mungu.
Sia furaha sana.
Furaha, ni furaha. Sina na sio furaha sana. Kwa mke wangu nampenda kwa sababu ananipa moyo. Kuna mambo mengi yanatokea kwenye mpira. Watu wengine hamwezi jua sababu mnakuwa nje ya mpira, lakini ndani ya mpira kuna mambo mengi sana yanatokea. Usipokuwa na mtu ambaye anakuliwaza na kukupa maneno mazuri, huwezi perform vizuri, huwezi cheza vizuri, huwezi kufanya kitu chochote. Lakini Mwenyezi Mungu anajalia mke aliyokuwa bora, ananipa mawazo, ananifariji, hivyo nafanya vizuri. Namshukuru Mungu.
Mwambie lolote mke wako.
Nampenda sana, aendelee kupambana, kuniombea, aendelee kulea watoto, mimi napambana huko kwa ajili yao.
Kila la heri.
Asante sana.